Benki ya Wananchi Njombe ni moja kati ya benki iliyo chini ya ufilisi wa Benki Kuu ya Tanzania baada ya kushindwa kujiendesha.
Wahalifu ambao wanatuhumiwa.
Walioshiriki kwa namna moja au nyingine kuifanya Benki ya Wananchi Njombe kushindwa kujiendesha wanatajwa kuwa ni pamoja na wadaiwa sugu zaidi ya 300, ambapo kati yao wadaiwa 115 waliokopa zaidi ya shilingi milioni 300 wameshindwa kuzirejesha fedha hizo hadi sasa.
Stahili kwenda kula pilau, wali, nyama kwa fedha ambazo sio zao.
Maamuzi ya mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka ni kukamatwa na kuwekwa ndani, ikiwa ni pamoja na kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi wadaiwa wote walioshindwa kuzirejesha fedha hizo katika kipindi ambacho aliwapa kuzirejesha kwa hiari.
Agiza kikosi kazi wawakamate, wawekwe ndani, na naagiza kamati kwamba mtu atatoka mahabusu mara baada ya kumaliza deni lake alilokuwa amelichukua kwa hila. Wadaiwa watakaoshindwa kulipa madeni yao ndani ya muda uliowekwa wafikishwe mahakamani na wafunguliwe kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha kwa kujichukulia fedha za wananchi wanyonge ambazo hawakustahili kuwa nazo.
Hatua nyingine, mkuu wa mkoa amempa muda wa wiki 2 tu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Njombe kuhakikisha anakaa na wadaiwa wote waliokopa fedha katika vyama vya ushirika na SACCOS ili kumaliza mgogoro uliopo na kuzirejesha fedha za wananchi ambazo hadi sasa bado zipo mikononi mwao.
Nimetoa wiki 2 mrajisi wa vyama vya ushirika amalizane na watu hao kumaliza matakwa ya kisheria ya kumaliza mgogoro nao. Nichukue nafasi kuwaagiza wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na hili tuelewane kabisa kutoka sasa kwamba na ninyi katika hizi za SACCOS na AMCOS mkaunde vikosi kazi katika wilaya zenu, fedha hizi zirudi.
Emmanuel Mkulu, EATV saa 1, Njombe.